Njoo wewe. Wewe. Ule pale,
Yes.
Unaitwa nani?
Dennis.
Dennis, una miaka mingapi?
19.
Miaka 19. Kuna roho ya nyoka naiona umepandikizwa kwa ajili ya kukufanya kuwa shoga. Uko tayari nikusaidie na hilo tatizo?
Ndiyo, niko tayari.
Hilo tatizo ulianza toka lini?
Toka nikiwa darasa la 6.
Darasa la 6. Nani alianza kukufanyia hilo tatizo?
Ni alikuwa jirani yetu.
Jirani.
Jirani.
Alianza kukuingilia kinyume cha maumbile.
Ndiyo.
Na sasa umeathirika kabisa. Naona unalipa mpaka wanaume watu wakufanyie hivyo. Umekuja na nani hapa?
Na anti yangu.
Hebu muite anti yako.
Anti njoo.
Hiyo roho leo inakuachia. Kuna mtu pale jirani. Hebu nyanyuka kwenye kiti. Unajua haya matatizo ni makubwa.
Yes.
Unapoona watoto wa kiume miaka 19 kama hivi, umebeba mimba alafu mtu anaingizwa kwenye ushoga.
Amen. Yes.
Inakuwa ni maafa makubwa na ni tendo la aibu sana.
Amen.
Wewe mwenyewe unazaa, una watoto, una wajukuu. Si sifa nzuri ukinyamaza.
Amen.
Hii ni mambo ya kichawi. Sema amina ya radi.
Amina.
Hebu inua mikono na kuomba mbele za Bwana. Hebu sema, e Bwana Yesu, yoyote ambaye aliyekusudia kuharibu kizazi changu na familia yangu, ruka juu, sema apigwe na kufa.
Bwana Yesu, yeyote ambaye aliyekusudia kuharibu kizazi changu na familia yangu, apigwe na kufa.
Sema nakomboa kizazi changu, nakomboa familia yangu toka kwenye laana, laana ya uharibifu, ya usagaji na ushoga na uharibifu wa madawa ya kulevya.
Nakomboa kizazi changu, nakomboa familia yangu toka kwenye laana, laana ya uharibifu, ya usagaji na ushoga na uharibifu wa madawa ya kulevya.
Embu omba, fungua kinywa chako.